Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo. Je, kuna uhusiano gani kati ya uchaguzi na biashara? Na nini haswa huchangia kuzorota uchumi kila tunapokwenda katika debe? Baadaye tunakutana na mume na mke kutoka Kenya ambao wanatumia pikipiki kama njia ya usafiri wakipania kuizuru dunia nzima. Kisha matumizi sawa ya pesa zako nyakati za sherehe za Krismasi. Je, unahitaji kuzingatia nini? Tutakuelimisha. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, ahlan wa sahlan wa marhaba, na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu. Tunakupa maelezo, uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Wanakwetu waniita Zawadi Mudibo. Ni wakati wa maamuzi katika baadhi ya mataifa ya Afrika, ikiwemo Madagascar ambayo imeshiriki marudio ya uchaguzi na nchi ya Kongo ambayo inatarajiwa au inatarajia uchaguzi Jumapili hii. Benki ya Dunia inasema kuwa asilimia 76 ya raia wa Madagascar wanaishi katika hali ya umaskini. La kushangaza ni kuwa mmoja wa wagombea urais nchini humo, msanii Ramora Favori, alinukuliwa akisema kuwa ametumia zaidi ya dola 500,000. Mataifa mengi ya Afrika yana tofauti kubwa katika au kati ya hela zinazotumiwa ukilinganisha na hali ya uchumi wa nchi. Kwa mfano, Nigeria imeweka bajeti ya dola milioni 390 kwa uchaguzi wake hapo mwakani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nayo inajiandaa kwa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika baada ya siku tatu. Mwaka jana, waziri wa fedha wa taifa hilo alisema kuwa dola bilioni 1.8 zilizohitajika za kuandaa shughuli hiyo zilikuwa ni nyingi mno. Je, yote haya huathiri vipi uchumi? Nimezungumza na mwandishi wa BBC Salim Kikeke ambaye anafuatilia uchaguzi nchini DRC na anatupa taswira halisi.
Naam, Zawadi, hivi tunavyozungumza hali ni tulivu. Kuna hali ya ukimya, na ukimya huu pengine unatokana na hali ya wasiwasi kwamba uchaguzi huu utafanyika au hautafanyika. Utakumbuka uchaguzi umecheleweshwa kwa karibu miaka miwili na sasa tuna kama siku mbili kabla ya kwenda kupiga kura, lakini bado ile hali ya wasiwasi kwamba je, uchaguzi utafanyika au hautafanyika. Katika wakati wa kampeni kumekuwa na rabsha za hapa na pale. Tumepata taarifa za angalau mtu mmoja kuuawa kwenye mikutano ya kisiasa, lakini hali kwa ujumla wake ni tulivu.
Vyombo vya habari vimeripoti ya kwamba takriban zaidi ya watu 100 kufikia sasa wameweza kupoteza maisha yao. Kuna wengine kaskazini mwa nchi wanatorokea maeneo ya Congo Brazzaville. Kwa hivyo biashara na maisha ya watu kwa ujumla imeweza kuathirika. Umeweza kushuhudia haya?
Zawadi, ukiangalia juu juu, kusema kweli huwezi kuona tofauti ya kwa mfano Kinshasa ya kawaida na Kinshasa ya hii leo, lakini ukizungumza na wataalamu wa kiuchumi wanakuambia kwamba kumekuwa na wasiwasi, na hali ya wasiwasi ni hii sababu niliyosema ya kwamba watu hawafahamu nini hasa kitatokea kesho yake. Kwa hiyo kuna watu ambao mathalan wamekuwa wakihifadhi chakula ndani ya majumba yao. Watu wanaogopa kuwekeza kwa sababu hakuna uhakika kwamba watakapowekeza fedha zao hawajui kesho kutatokea nini. Taarifa za watu kwenda Congo Brazzaville kwa hakika siwezi kuthibitisha hizo, lakini kwa juu ukitizama hali unaona ni tulivu, lakini biashara inaenda kwa taratibu kiundani kabisa ukiangalia takwimu za kiuchumi.
Tuangazie swala la ufadhili wa kura. Kumekuwepo na tetesi ya kwamba kuna vigogo pale ambao wametumia pesa nyingi sana, mamilioni ya dola, na wengine wanakisia kwamba huenda senti hizo au matumizi hayo yangewekwa katika mambo ya manufaa zaidi kwa mwananchi wa kawaida.
Inawezekana. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba hakuna utaratibu wa pengine mataifa mengi ambayo tunafahamu kwamba kukiwa na uchaguzi vyama vyote vinapata fedha kutoka serikalini kutokana na mujibu wa katiba zao. Hapa sio hivyo. Hapa mgombea urais kwanza anatoa dola 100,000 ili kupata ruhusa ya kugombea urais, alafu anaambiwa asante sana, nenda kahangaike peke yako. Kwa hiyo anaingia mtaani na kutafuta fedha kivyake za kufanya kampeni zake na kuendesha kampeni zake. Kwa hiyo ni vigumu sana kujua nani ametumia kiasi gani na fedha hizo zimetoka wapi, kwa sababu hakuna mfumo ambao ni wa moja kwa moja ukilinganisha na nchi nyingine.
Haya basi, mwanahabari huyo Salim Kikeke. Kwa sasa tutupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Biashara nyingi zimehitajika kusitisha shughuli zake katika maeneo mengi kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku baadhi ya raia wakilazimika kukimbilia usalama wao katika nchi jirani ya Congo Brazzaville. Na vilevile ni kwamba zaidi ya watu 100 wameamua ama wameuawa kufikia sasa, siku chache tu kabla ya uchaguzi. Waziri Mkuu wa Sudan Mutaz Musa amesema serikali haitaongeza kodi kwa bidhaa za kimsingi nchini humo wala kusitisha ruzuku kwa bidhaa za vyakula na matibabu. Sudan inakabiliwa na mfumuko wa kiuchumi na asilimia 67 ikiwa ndiyo gharama ya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miongo miwili. Baadhi ya migodi Zambia inakumbwa na hasara kutokana na tangazo la mwenyekiti wa baraza la wachimba migodi Godwell Mateo. Mapema wiki hii serikali imeelezea nia ya kuongeza kodi ya kuchimba migodi nchini humo ili kuchangisha pesa zaidi za kufuta madeni ya kimataifa. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye, tunakutana na mume na mke kutoka Kenya ambao wanazuru dunia nzima kwa njia ya pikipiki. Kwa mara nyingine tena, msimu wa sherehe ndio huu au umewadia, na watu barani Afrika tayari kuhakikisha wanajiburudisha vilivyo. Na wanajiburudisha vipi? Kwa kuremba anasa, kununua bidhaa, huku wengine wakifikiria kusafiri katika maeneo mengine ndani na nje ya bara la Afrika. Swali ni vipi mtu anaweza kusafiri akiwa na fedha kidogo katika bajeti yake? Ni swala linalosheheni katika mtandao. Hebu tuangalie mtandao wa Twitter kulikoni. Aku Adi, yani King James, anasemaje ya kwamba niko na fedha kidogo kufanikisha nia yangu ya kuzuru bara Afrika, tafadhali nisaidieni kutimiza ndoto yangu. Kwa hivyo swali ni je, watu barani Afrika wanatumia vipi mshahara na marupurupu yao? Hebu tuangazie ni vipi. Je, ni katika kulipa mikopo yao, ni katika kutalii mahali pa kifahari, au ni katika kulipia karo za shule za mwaka ujao? Haya basi, kulingana na nani huyu? Banks of Africa, kampuni ya malipo ya otomatiki, watu wengi Afrika Kusini walitumia mshahara wao wa mwaka 2017 kununua vyakula, huku katika taifa la Nigeria wakitumia mshahara wao kununua bidhaa wakati wa msimu wa sherehe. Unaona pale wametia foleni. Haya basi, wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora wameweza kulizungumzia swala hili na mada hii nzima. Haya hapa maoni yao.
Napenda kutumia hela yangu katika muda huu kwanza kurelax. Kama unaenda hata beach, unakaa hotelini, unatulia, unafikiria, unapanga mipango mipya ya mwaka ujao, lakini pia kuwa na familia, kufanya vitu mbalimbali vya kifamilia, starehe, kula, kunywa, vyovyote vile, lakini ili mradi hela yako iende kwenye, hela yangu nataka iende kwenye vitu kama hivyo.
Well, kwa ajili ya likizo I think sehemu nzuri ambayo ingependa kupumzika ni sehemu ambayo kidogo ina utulivu. Unaweza ukakaa ukafikiria mwaka ulivyoenda na kujipanga vizuri na mwaka unaofuata.
Hivi sasa najumuika naye Moses Njuguna, mtaalamu wa fedha, atupe vidokezo jinsi ya kupambana na msimu wa sherehe ukizingatia bajeti maalum. Kwa hivyo nieleze, iwapo unataka kuzuru maeneo fulani, ni vipi unajipanga mapema?
Naam, asante sana.
Naam.
Kwanza mwaka unapoanza, unajua mwishowe wa Krismasi, kuna msimu wa Krismasi. Na unastahili kujipanga mwaka ukianza ukuwe na bajeti ambayo unakidhi mahitaji yote, kama ni karo, kama ni kutembea, kuzuru, ukuwe unaweka kipato kutoka kwa mshahara wako, ama unafanya biashara, unatenga mali ama kiwango fulani cha kukidhi mahitaji cha msimu huu wa Krismasi.
Watu wengi husema unaweza ukakopa pesa ili kwenda kujiburudisha. Wewe maoni yako ni vipi kuhusiana na swala hilo?
Nitasema lile ni kosa unapochukua mkopo, kwa sababu ule mkopo unakuja na riba yake na utakuja kulipia, na unastahili kukopa na uwekeze mali unapata kipato kingine, lakini unapotumia kwa kuzuru, kutembea, Unaendelea utakuwa maskini.
Asante sana Moses Njuguna hapo akituelezea kuhusiana na swala zima hilo. Fikiria hili, kuacha kazi yako, kuuza kila kitu unachomiliki kwa lengo la kusafiri dunia nzima kwa miaka 3 kwa kutumia pikipiki. Sasa hichi ndicho walichofanya wanandoa wawili kutoka Kenya. Tulikutana nao jijini Johannesburg, Afrika Kusini, wakiwa wanajiandaa kuelekea Amerika ya Kusini. Tazama.
I'm Wamuyu,
Naitwa Wamuyu Kariuki.
And my name.
Na jina langu ni Jos Kariuki.
and together we are doing
Kwa pamoja tunafanya ziara ya dunia na tayari tumetembelea nchi 10 mpaka sasa.
We actually sold.
Tuliuza kila kitu tulichokuwa tukimiliki na pia tukatumia akiba yetu. Tuliuza mali chache tulizokuwa nazo na tukachukua fedha yetu kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hivyo hatuna sifa za kulipwa tena mafao.
We are the first Kenyans to do this, and not
Sisi ni Wakenya wa kwanza kufanya hivi na sio Waafrika wengi usafiri ndani na nje ya bara hili. Kwa hivyo kwangu hii ni kuiweka Kenya na Afrika kwenye ramani. Afrika ni nzuri.
Africa on the map.
Oh,
Africa is beautiful. Oh, she can accomplish so much. We went up
anaweza kufanikisha kwa kiasi kikubwa. Tulikwenda Sanipat nchini Lesotho, kutoka Afrika Kusini mpaka Lesotho inaogopesha sana, lakini alifanikiwa na sio watu wengi wanaweza kufanya hivyo. Najivunia sana juu yake.
and do that. So yeah, I'm proud of her.
We are doing Chile, Peru.
Peru, Bolivia, Colombia, Panama.
Tunakwenda Chile, Peru.
Peru, Bolivia, Panama, Costa Rica mpaka Marekani, kisha kutoka Los Angeles mpaka Sydney kwenda bara Asia, Ulaya, kisha tutarudi Afrika kupitia Misri.
Haya, kila mmoja na starehe zake. Iwapo ilikupita, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amezua gumzo mtandaoni baada ya kumkosoa malkia wa urembo wa mwaka huu Afrika, ambaye pia ni Mganda, kwa kuvalia nywele za Kihindi. Alichapisha picha aliyopiga naye kwenye Twitter Jumatano jioni. Na gazeti la The East African limeripoti kuwa mamlaka ya Bethlehem imebuni programu mpya ya simu ambayo kwayo kila mtalii anayetaka kuzuru alikozaliwa Yesu atahitajika kutuma maombi kabla ya kupewa idhini rasmi. Hii inatokana na Wakristo na watalii kufurika kwa kiasi kisicho cha kawaida mwaka huu katika maeneo hayo. Mimi ni Zawadi Mudibo, shukran kwa kuungana nasi kwenye Mitikasi Leo. Panapo majaliwa, kesho pia ni siku.